Usidanganywe, pesa unazishika. Ukiishika hata milioni 1 huioni faida yake. Inapotea potea tu kila mara ka ugonjwa fulani kamekuja, mara sijui kitu gani kimetokea, mara mama yako mzazi umesikia ameanguka mahali, kavunjika mguu, unatakiwa pesa tumpeleke hospitali. Panatokea tokea wakati una pesa. Na unashangaa kale kamilioni kamepotea.
Kameisha.
Ile milioni 30 uliuza ile ardhi imeisha, hujafanya chochote.
Imeisha.
Kale kahela ulikuwa nako, ulikuwa unaokota okota kidogo cha magari kanaisha. Hautaingia kwenye kaburi, hautaingia kwenye kifo, hautaingia, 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 hautaingia.
In Jesus' name.
Hutapanda akala mtu mwingine, hutajenga nyumba akaingia mtu mwingine kwenye nyumba.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Haitakaa katika nyumba yako, haitakaa katika nyumba yako, haitakaa kwako, haitakaa kwa uzao wako, haitakaa kwenye mlango wako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina. Mwaka huu chochote ulichopanda kwa Bwana, chochote ulichotoa kwa Bwana, sadaka yoyote uliyoitoa, panda lolote la madhabahuni uliyotoa, kwa kununua viti, kwa kununua vyombo, kwa kumsafirisha mhubiri, kwa kutoa chochote, hiyo sadaka yoyote ni pando uliotoa, ni jasho uliotoa, ni mikono yako ilitafuta, lakini sasa umeingia kwenye shamba la Bwana. Naitangazia mwaka huu ni mwaka wa mara ya kwanza, inaongezeka, inaongezeka, inaongezeka. Nabii amesema siku 90 inaongezeka, inaongezeka. Nataka ifike 7. Haya, twende sema 1, 2. Ukifika 7 sitaki ukae kwenye kiti. Nabii atoe hesabu.
Ah.
Ahesabu 1, wote tupige kelele 1, 2, 2. Ikifika 7, nabii avute pumzi kwanza. Akitamka 7, akitamka 7, sauti yako ivuke Namanga, sauti yako ivuke Rombo, sauti yako ivuke na Malawi, sauti yako ivuke mpaka Afrika Kusini, iende mpaka Ulaya, iende Amerika, watoto wako wafike huko, vijukuu vyako vifike huko, kila mahali sauti yako ikanyage. Nabii karibu.
Kuanzia leo simu hii
Kuanzia leo simu hii imebeba habari njema na sio mbaya, haitaingiza habari yoyote mbaya.
imebeba habari njema na sio mbaya, haitaingiza habari yoyote mbaya. Kuanzia sasa, wale wanaonitafuta kwa faida ninaenda kuwasikia, ninawaondoa watu wote walioniondoa katika baraka yangu, wasiione simu yangu.
Kuanzia sasa, wale wanaonitafuta kwa faida naenda kuwasikia. Ninaondoa watu wote walioniondoa katika baraka yangu. Jina la Yesu, naiweka wakfu simu hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaiweka wakfu simu hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaiamuru simu hii ibebe baraka, ibebe uchumi mzuri katika biashara, katika kazi, katika watoto, katika nyumba yangu, kwa jina la Yesu.
Ninaiamuru siku hii ibebe baraka, ibebe uchumi mzuri katika biashara, katika kazi, katika watoto, katika nyumba yangu, kwa jina la Yesu.
Ninajiunganisha na wale Mungu aliyenipa kwa ajili ya mafanikio yangu, kwa jina la Yesu.
Ninajiunganisha na wale Mungu aliyenipa kwa ajili ya mafanikio yangu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makelele ya furaha.
Jesus.
Amemwingia ndani yake na namuona anafuatana na miguu yako kwenda kanisani.
Siku 40.
Napokea.
Siku 40 kutoka leo.
Napokea. Napokea Baba.
Mungu anaanza kufanya matengenezo kwenye boma.
Napokea Baba.
Kuna magonjwa yanaondolewa, lakini kuna ufadhili ambao unakuja kwa watoto.
Napokea.
Hiyo ndio njia pekee ambayo
Napokea.
mama kwa mama kwa watoto. Kwa sababu unateseka mioyo. Lakini Mungu ameniambia nimemtoa, nimemtolea huyu na Mungu anaenda kuweka superstar. Wapi Joyce? Joyce iko wapi? Ni wewe?
Ndio.
Joyce ni wewe?
Ndio baba.
Joyce ni wewe?
Ndio.
Joyce ni wewe? Wewe roho ya mauti inakuandama. Unakuandama na imeanzia kwenye tumbo wakati ukiwa mjamzito. Na wewe ni kwenye mambo ya uchawi uliokulenga ili usiolewe na hata ukiolewa uachike.
Ni kweli baba.
Wewe kwenye familia yenu wanaachika achika. Kuna dada yako ameachika.
Ndio baba. Ndio baba.
Kuna dada yako ambaye aliachika.
Ndio baba.
Na hata na wewe uko kwenye heka heka ya namna hiyo.
Ndio baba. Ndio baba.
Saa hii nataka niondoe hiyo roho kwako, kwa huyu, kwa huyu na kwa huyu. Kwa huyu, kwa angalia ni nguvu ya kinabii. Natuma upepo kutoka mashariki wa kuchukua na kupeleka kule mbali hizo roho ambazo zinawatesa. Nataka njoo. Na matarajio mengi ambayo yanakuwa katika.
Ndio baba.
Mungu ananiambia nikwambie kwa sauti yake leo.
Yes. Yes.
Na akaniambia umwambie kabla hicho kinachotakiwa kutokea haijatokea, mwambie ajue.
Ndio.
Mwaka huu Mungu atakubariki mwenyewe bila wewe kujua.
Ndio baba. Yes.
Kuna vitu ambavyo umekuwa ukivijua ukawa unavitumainia, alafu nakuja vinafeli.
Ndio baba. Ndio baba. Ndio baba.
Mungu ananiambia kuna malaika ambaye atakuwa anafuatana na wewe, na huyo malaika Mungu anamtumia atakubariki yeye mwenyewe bila ya wewe kutarajia.
Yes, daddy. Ndio, asante. Ndio. Yes. Yes. Amen.
Lete, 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 lete. Ya mama, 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 mama. Mungu ananiambia ile hali ya kutoka ndani ya moyo.
Yes, daddy. Ndio baba.
Mungu anasema mahali ambapo umefikia nimeanza.
Amen.
Sio ataanza.
Ndio.
Sikia sauti ya Mungu.
Ndio baba.
Ameshaanza.
Amen.
Nilichoshangaa, Mungu anakuletea kitu ambacho hukutarajia.
Ndio. Pokea.
Roho Mungu ananionyesha.
Yes baba.
Naona mwezi wa kwanza, naona mwezi wa pili, naona mwezi wa tatu.
Ndio baba. Ndio baba. Ndio baba.
Ilipofika mwezi wa tatu, nikasikia nguvu imeongezeka kama napulizwa.
Yes. Napokea.
Nilikuwa bado haijatokea kitu.
Ndio baba.
Nikawa nguvu imenijaa.
Yes.
Iliponijaa, nikaona nimekunasa kama sumaku.
Ndio. Yes.
Nikaona nimekurusha.
Napokea baba.
Kuna sehemu ambapo ilikuwa pamekaa sawa na ilikuwa haina mtu yoyote, na ilikuwa haina kitu chochote.
Napokea baba. Napokea baba. Napokea baba.
Nikashangaa ile nguvu iliyonijaa ikakupushi, ikakubeba, ikakupachika pale.
Napokea baba. Napokea baba.
Alafu nikamwona malaika ananivunjia karibu na wewe, ananiambia tayari huyu anabarikiwa.
Napokea baba.
Sababu kwa jitihada zako.
Napokea baba.
Mungu ananiambia punguza maombi ya mlemavu.
Yes, daddy. Ndio baba.
Ameniambia punguza.
Amen.
Mungu amesema anafanya yeye.
Amen. Amen.
Anafanya yeye.
Napokea. Napokea.
Anafanya yeye. Mungu ameniambia
Yes.
usihangaike kwa ajili ya mambo mawili ambayo unayajua na mimi nayajua.
Napokea. Napokea. Napokea.
Ameniambia usihangaike.
Yes.
Usihangaike.
Napokea.
Maana hautapata kitu.
Napokea.
Lakini ameniambia mwaka huu atakubariki mwenyewe.
Ndio. Yeah. Tabiri, tabiri, tabiri. Profesa. Sasa napokea.
Kwa kujazwa mahali ambapo palipofungwa kwa miaka yote.
Napokea, napokea.
Naona amani nyingi kwenye maisha yako.
Napokea.
Amani nyingi.
Napokea.
Mwaka huu utajua wewe ndio mwanamke.
Napokea, napokea.
Kwenye maisha yako.
Napokea.
Na vita vya mara kwa mara kwenye familia vinaondoka.
Asante.
Naona watu ambao wanaongea kwenye ukoo kwamba mahali mahali mlete mahali.